Tuishi kwa upendo kama ambavyo viongozi hapa wametuhusia. Alikuwa akizungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Amesema moja ya kitu ambacho ameachiwa na kiongozi huyu Samuel Sitta, aliambiwa aweze kuwatumikia wananchi kwa upendo pasipo kuwagawa, na wakati wote aishi namna alivyo tumainia Mungu, na sote tukifahamu kwamba leo tupo hapa, kesho hatupo. Kwa hiyo watu wote tuwatendee sawa sawa na namna tunavyotaka kutendewa. Rashidi, kazi hapa inaendelea. Viongozi mbalimbali, naona wananchi na wanaanza kupita kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho, na hiyo ni familia ya marehemu Samuel Sitta. Waombolezaji wakipita wakimpa mkono mama pamoja na watoto na kuwafariji kutokana na msiba huu ambao kwa kweli umetugusa wengi, umewagusa wengi, lakini namna ambavyo imekugusa wewe huko uliko na namna ambavyo imegusa familia, mke wa marehemu, mtoto wa marehemu, kwa kweli haiwezi kuelezeka. Lakini tunapeana faraja tukijua kwamba kuna maisha ya hapa duniani na tujue kwamba hapo baadaye lazima maisha yaendelee. Samuel Sitta amemaliza kazi yake, tuliobaki lazima maisha yaendelee. Kwa hiyo tujipe nguvu, tujipe moyo kwamba ipo kesho. Rashidi, una lolote la kuzungumza, kuongezea? Bado watu wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho.
Naam, asante sana, asante Ana Kwambaza katika matangazo haya mubashara kutoka viwanja vya Karimjee katikati ya jiji la Dar es Salaam, katika viunga hivi ambavyo viko katika eneo hili jirani kabisa na ofisi mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huu ambapo ni kabla ya kuhamia makao makuu kule Dodoma, huku baadhi ya viongozi akiwa mtangulizi waziri mkuu akiwa tayari amehamia mkoani Dodoma. Nachoweza kusema kwamba wiki au juma hili limekuwa na tanzia mbalimbali, ambapo leo mbunge wa jimbo la Dimani lililopo Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Hafidh Ali Tahiri naye tunaye duniani, ametutoka hapa duniani katika hospitali ya General, yani hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma alikokuwa amepelekwa kwa ajili ya matibabu. Hafidh Ali Tahiri yeye alikuwa mjini Dodoma kuhudhuria vikao vya bunge vinavyoendelea huko. Na taarifa zaidi utaendelea kuzipata kupitia kituo chako hiki cha TBC1 pamoja na vile vya TBC Taifa, TBC International na TBC FM, vyote hivi vikikutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Naam, tumwangalie Samuel John Sitta ambaye leo ametutoka. Kiimani yeye alikuwa ni mfuasi na muumini wa kanisa la KKKT, yaani kanisa la Kilutheri la Kiinjili Tanzania, KKKT, zinakuwa K tatu hizi. Naye alikuwa ni kiongozi tangu alipokuwa katika ngazi ya shule, alikuwa ni kiongozi wa UKWATA, ule ni umoja wa vijana wa kanisa la KKKT Tanzania nzima. Yeye alikuwa ni mmoja wa viongozi wakati akiwa mwanafunzi. Lakini pia kiimani aliendelea kubaki hivyo pamoja na kushika nyadhifa mbalimbali, ambapo hadi umauti unamkuta alikuwa ni mmoja wa wazee wa kanisa hilo usharika wa Kinondoni. Huyo ndio Samuel Sitta. Kiimani utaona kwamba ni mtu ambaye hakutetereka, pamoja na kushika nyadhifa mbalimbali, dunia haikumwadaa, alijiandaa kwa ajili ya kesho yake ahera. Pengine hiyo ni changamoto kwako au nami, jinsi gani ambavyo tunajiandaa na kesho yetu ya ahera, kama mwenzangu Ana alivyosema kwamba sote duniani tunapita, tuna maisha marefu ya kesho ahera. Naam, huyo ndio Samuel John Sitta.
Kiimani alikuwa amejengeka vilivyo, lakini haikuacha pengine kumjenga kusimamia misingi ya uadilifu katika utumishi wake wa sekta ya umma, utumishi wa umma, lakini vile vile nafasi za kisiasa ambazo amezishika. Hata bungeni alikuwa na misimamo, na utakumbuka kwamba hata zile kanuni katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni kuwasimamisha na kuchukua adhabu kwa wabunge wanaokengeuka ndani ya bunge, alichukua yeye kwa mara ya kwanza alipomsimamisha mmoja ya viongozi wa vyama vya siasa hapa nchini, lakini akiwa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale alipokiuka kanuni ilikuwa ni Zitto Kabwe katika bunge lile la tisa chini ya uongozi wake. Ni kuonyesha kuna namna gani anaamini kwamba lazima tuishi kwa kufuata taratibu kama hizi za serikali ambazo inatuongoza au zile ambazo za upande wa pili Mwenyezi Mungu ametuelekeza kuzifata. Samuel John Sitta ni miongoni wa vijana shupavu aliyeamini kwamba haki ni lazima isimamiwe, haki ni lazima itendeke, ndipo taifa litapiga hatua mbele. Tangu alipokuwa shule, utaona kwamba ni wakati wake ndio wakati ambao ulikuwa ni wakati ulioanzisha vuguvugu ambalo baadaye lilisababisha wao kusimamishwa shule. Lakini yote hiyo, rais aliyekuwepo wakati huo, baba wa taifa, alizingatia malalamiko na madai ya wanafunzi ambao takribani 400 wakati huo ilikuwa ni chuo kikuu cha Dar es Salaam, waliodai kutokatwa mishahara yao na pengine kutojiunga na jeshi la kujenga taifa kwa sababu tu vile walivyokuwa wakiamini wao. Ilikuwa ni busara basi rais aliwarejesha tena chuoni, na Mheshimiwa Sitta ndio kipindi ambacho alikuwa akitafuta ile shahada yake ya kwanza ya taaluma ya sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na pengine niseme tu mwenzangu hapa nitakapomrejeshea yeye ndio atakuwa na jukumu la kuhitimisha matangazo haya moja kwa moja, ambapo sasa utaweza kuona watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa ngazi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa, taasisi binafsi na makundi mengine ya kijamii wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wetu Mzee Samuel John Sitta ambaye ametotoka hapa duniani, ama kama tulivyozoea amefariki dunia. Na hii ilikuwa ni pale nchini Ujerumani ambako alikwenda kwa ajili ya kupata matibabu maalum ili kunusuru afya yake ambayo ilikuwa imetetereka wakati huo. Lakini juhudi hizi zote za kibinadamu hazikuweza kusaidia. Hatimaye Mwenyezi Mungu amemrejesha katika asili yake. Huku ndiko tulikotoka sote, tumeumbwa kwa udongo na sote tutarejea katika udongo. Na utakumbuka kwamba ardhi hii ambayo sasa tunatembea katika mgongo wake imechukua wapendwa wetu wengi, akiwepo mzee wetu huyu Samuel John Sitta aliyeacha mke ambaye ni mjane Margaret Sitta pamoja na watoto watano, akiwemo meya wa manispaa ya Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam Benjamin Samuel John Sitta, ambaye mara nyingi sana umeona akiwa amekaa kando au pembezoni mwa mama Margaret Sitta. Unaweza kumuona hapa Kijobi Simba pia akitoa heshima zake za mwisho. Huyo anatoka kile kituo cha haki za binadamu na msaada wa kisheria. Ana ndio tunaelekea tamati ya matangazo haya mubashara kutoka katika viwanja hivi vya Karimjee.
Naam, asante sana Rashidi. Mtazamaji wa TBC1, haya ni matangazo ya moja kwa moja yanayokujia katika viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa tuko hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa kiongozi wetu mpendwa Samuel John Sitta ambaye alifariki dunia kule katika hospitali ya nchini Ujerumani katika jiji lile la Munich. Ni hospitali ya The Technical University of Munich.
Nikwambie tu kwamba baada ya hapa, baada ya kukamilika kwa kazi hii, mwili wa Samuel Sitta utaondoka hapa kuelekea katika uwanja wa ndege tayari kusafirishwa kwenda kule Dodoma, makao makuu ya nchi, ambako pale utachukuliwa moja kwa moja hadi kwenye ukumbi wa bunge, ambapo wabunge watapata fursa nao kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu. Tunataraji kwamba mwili utawasili kule Dodoma majira ya saa 8:30 mchana wa leo, na wabunge watapata fursa hiyo ya kutoa salamu zao za mwisho kuanzia hiyo majira ya saa 8:30 mpaka pale majira ya saa 10, ambapo mwili utatoka hapo Dodoma na kupelekwa moja kwa moja hadi Tabora, ambapo